وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Watukufu Islam, baada ya kumkabiri Allah pia na kumhimidia na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake, hatuna budi kuhusiana katika swala zima la uchamungu, na haya ndiyo malengo aliyotuumbia Jalla wa Ala kuyatimiza katika dunia hii. Alhamdulillah, tuko katika musalla wa Idi leo baada ya kuwa tulifungua jana. Na kwa nini tulifungua jana tukaswali leo? Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah, kamati yetu ya kufuatilia mwandamo wa mwezi, ambayo kamati hii iko chini ya Baraza la Basuta Tanzania, Baraza la Umoja wa Taasisi za Wanasunna Tanzania, zote zimeungana zikaunda chombo kimoja, pamoja kwamba kila watu wana taasisi zao. Ndani ya baraza hili kuna kitengo cha ufuatiliaji wa mwenendo wa mwandamo wa mwezi katika mambo ya kiibada. Alhamdulillah, juzi usiku kamati hiyo ikafuatilia habari mbalimbali kwa mujibu wa msimamo wetu kwamba tutafungua mwezi utakapoandama popote duniani au kufunga. Kamati ilifuatilia sehemu mbalimbali, hakukuwa na taarifa yoyote ya kuandama kwa mwezi katika sehemu nyingi, lakini baadhi ya sehemu hatukuweza kuzifikia. Ufuatiliaji ukaendelea. Kamati ilikubaliana kwamba watu watakamilisha 30 ambapo hakukuonekana mwezi, lakini tukajipa kwamba watu waendelee kufuatilia, ikiwa kutakuwa na habari vinginevyo, basi tangazo hilo litolewe, na kama kutakuwa na mabadiliko watu watafahamishwa. Kuna watu walifuatilia, ikaonekana kwamba mwezi umeshaandama duniani. Mauritania waliona, Senegal na nchi zinginezo, lakini wajumbe hawakujiridhisha mpaka walipofuatilia na kuwasiliana na katibu mkuu wa Umoja wa Mashekhe wa Afrika, ambao pia mwezi uliandama kwao. Shekhe Babasila aliwasiliana moja kwa moja na kamati Akamwambia tayari tumeuona mwezi na tumetoa harari kwamba sisi tuko kwenye Idi. Habari zikachelewa kuwa ni muda kuwatangazia watu, na hili lijulikane kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliwahi kuchelewa habari, zikaja muda wa Idi pia umepita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha watu wafungue na kesho waswali Idi. Hii kuonyesha kwamba misimamo ya watu wa sunna inaenda kwa kufuata dalili. Tangazo la jioni alilitoa mwenyekiti wa kamati, lakini ilipofikia muda huo wa usiku, mwenyekiti akazima simu na katibu wake hakupatikana mpaka majira kikao kinaendelea. Yuko kaimu mwenyekiti na katibu kaimu na wajumbe. Mwenyekiti akamwambia, kaimu mwenyekiti akamwambia katibu, naibu katibu, ingia mitandaoni na kuruhusu katangaze kubadilisha ule msimamo. Ndicho ilichoonekana. Akalaumiwa naibu katibu kwamba yeye kajichukulia jukumu kubadilisha taarifa za mwezi bila ya kamati ya BASUTA kuziidhinisha habari hizo, lakini si kweli. Akalaumiwa kwenye mitandao na mwenyekiti naye bila ya kuwasiliana na mwenzake kwamba ndo alitoa ruhusa hiyo, akaingia kuziponda, asema huyu kapora madaraka, kapindua. Mitandao ndivyo ilivyokwenda, lakini habari hazikuwa hivyo, ndivyo shubha ilivyokuwa imekwenda. Lakini watu waliswali jana, sio nchi moja, na karari zikatoka. Na sisi tukawaambia watu waliochelewa kwamba kama tangazo lilotoka basi watu wafuturu, alafu kisha kesho waswali Idi. Hii mitihani ni ya kawaida, na watu wakubaliane kwamba lazima dosari hizi zinaweza zikapatikana, kwa sababu binadamu ndio sisi na kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo kulaumiwa ilikuwa ni ile kamati iliyokaa na kuidhinisha naibu katibu Mohamed Issa akatangaze moja kwa moja, na sio yeye kulaumiwa. Mmoja katika wanakamati akasema mimi natawakafu, lakini wote wakakubaliana kwamba hili libadilishwe. Na hii ni kuonyesha kwamba hisia za watu kuona kwamba mwezi ukiandama Saudia lazima watu wafunge au kufungua, si kweli. Ndivyo lilivyokwenda. Watukufu wa Islam, watu wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri kabisa, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala akubali saumu zetu. Na watu wamejipinda katika kuchuma ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuko katika majanga kama janga la korona, na imani kwamba kuna watu ambao Allah tabaraka wa taala anakubali dua zao. Wamejipinda usiku kucha ndani ya mwezi wa Ramadhani wakimuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atuondolee balaa hili, ima wapo ndani ya nchi yetu au nje ya nchi yetu, dua zao zinakubalika, Allah anawajua. Basi Allah tabaraka wa taala naye awakubalie dua zao ili aweze kutuondolea mtihani huu, kwani Allah tabaraka wa taala ametuletea huu mtihani. Moja kati ya njia mbili inawezekana mtihani huu ukaja. Moja ina nguvu zaidi kwa hali ya sasa tulionayo. Allah tabaraka wa taala huleta balaa katika jamii yoyote hiyo kuwatahini. Kama ni watu wema, Allah tabaraka wa taala huleta mtihani pia wa balaa kuwatahini.
Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, hakika Allah tabaraka wa taala akiwapenda waja wake kwa uchamungu wao, basi huwapa mtihani. Faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukht, atakayekubaliana na huo mtihani kwamba unatoka kwa Allah, ametupima imani zetu, basi Allah humshushia rahma na baraka zaidi. La atakayeona kwamba Allah anamdhalilisha, anamfedhehi, anamwangamiza, hakustahiki kupewa mtihani huo, basi huyo ndo anaingia kwenye makasiriko ya Mwenyezi Mungu tabaraka. Inna idhami aljazai ma idhami albala, hadithi imeanza hivyo kwamba malipo makubwa anayopata mtu yule mcha Mungu ni pale yanapopatikana kwenye mtihani mzito aliokuwa nao. Lakini Allah tabaraka wa taala upande wa pili ametuambia katika Suratul An'am kwamba, na hii ndio yenye nguvu katika zama tulionazo, watu wanapojisahau wameacha maamrisho ya muumba wao na kufuata hawa zao, matamanio yao, wakawa wanajiendea duniani kujiendesha wanapotaka, hawataki kusikia la muumba wao wala hawataki kunyenyekea. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tunawafungulia milango ya kila namna. Uchumi unakuwa mzuri, afya zinakuwa nzuri, maisha yanakuwa mazuri, kila sehemu zinakuwa zina mvuto kwao. Dunia inakuwa kama halawa, dunia inakuwa na mvuto, wanaifurahia. Angalia dunia ya sasa, dunia nzima ilikuwa sasa ndoa za mwanaume na mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, tena dola zile kubwa kubwa ilikuwa zikihamasisha iingie mikataba katika kila nchi ipitishe mazingira haya. Viongozi wa dini mbalimbali wakikemea, lakini hakuna kiongozi yeyote katika dola hizo akisikia. Anawaambia watu, nyinyi mnawanyima watu uhuru, ni haki za binadamu hizi. Hivi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kumuumba mwanamke na mwanamume alikuwa hana busara wala hana maana yoyote, ikawa binadamu abadilishe maumbile haya, iwe mtu atafute mke mwanaume mwenzake, mwanamume na mwanamke vile vile atafute mke mwanamke mwenzake, atafute mume mwanamke mwenzake. Haya yote ni madhila ambayo yanaonekana, na maasi mabaya zaidi ni yale ambayo yanasimamiwa na kiongozi, jamii hiyo haiwezi kunusurika, tofauti na maasi ambayo yanasimamiwa na mtu wa chini, mtu mmoja mmoja. Kama kiongozi wa juu akawa anatangaza yale maovu waziwazi, kama hivi yalivyokuwa akiendeshwa Kaumu Luti, ikitangazwa waziwazi kwamba hii ni sahihi. Daara, mambo ya umalaya, watu wakionyesha kwamba hizi ni haki za binadamu na wapewe waishi kwa uhuru. Haya yote yanathibiti na yapo, lakini Allah tabaraka wa taala alivyoigusa dunia kwa hichi kidudu kidogo tu, nani amesikika akihangaika na hayo? Allah anasema hata idha farihu bima utu, mpaka walipofurahia yale maovu yao wanayafurahia, na uchumi walionao wanaofurahia, maisha mazuri walionayo duniani wanafurahia. Akhadhnahum baghtatan, tuliwapelekea maangamivu ghafla. Faidha hum mublisun, wakajikuta wanachanganyikiwa, hawajui wafanye nini, kila mmoja anahangaika. Niambie haya yaliyokuwa kila siku wanakwambia hizo ni haki za binadamu. Achilia hayo tuliyoyataja, mpaka na amri za Allah vile vile zingine wamezivunja. Wanakwambia mirathi mwanamume na mwanamke kupata sawa kwa sawa, hiyo ndiyo haki. Kuchukua mara mbili mwanamume zaidi ya mwanamke, hiyo ni dhulma.
Ni kumnyima mwanamke haki yake, ni kumnyima mwanamke haki yake. Lakini leo nani anayazungumza hayo? Kulluhum sakatu, kila mmoja amenyamaza, anajililia nafsi yake ajiokoe na kidudu ambacho hakionekani. Hatukisemi kidudu hicho ni kheri kuja kwetu. Allah kiondoshe, atuondolee balaa hilo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala analeta vionjo hivyo watu wataraja, si kwamba yanapopatikana mabalaa. Viongozi wengine Allah subhanahu wa ta'ala akawapa taufiki, yalivyoingia mabalaa kama haya, cha kwanza Allah aliwapa taufiki kwenye mioyo yao, wakajua kabisa aliyeleta ni yeye na wa kuondosha ni yeye. Hivyo viongozi wa dini, hamasisheni watu wamrejee muumba wao, waelekee kwa muumba wao. La yaajizuhu shay, Allah tabaraka wa taala hakuna kinachomshinda, yeye ndo analeta na yeye ndo anaondoa. Si watu kupambana na vifua vyao na uchumi wao kwamba tunaweza tukapambana na hili balaa aliloleta Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anayaleta haya ili tujifunze na tujirekebishe. Allah anasema walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarraun, tunawaonja kwa maadhabu mbalimbali, lakini hakuna mtu anaweza akarejea kwa muumba wake au akanyenyekea akasema hapa niko katika mtihani. Lakini imekuja ndani ya Qur'ani kwamba likija balaa siku zote waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wananyenyekea na wanarejea kwake, na likiondoka wanamshukuru Allah. Hawamshukuru kwa kufanya maasi, hawamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya uovu, kama zinavyokuja fikra za wengine kwamba balaa hili linapoondoka wakithirisha kufanya maovu, watu walewe, watu waingie kwenye madanguro wafungue. Kilichosababisha uangamie umma si ndio hicho? Sasa unapomwambia Allah tabaraka wa taala watu washerehekee kwa kulewa sana, maana yake ni kwamba unalitafuta balaa lingine, unafanya inadi na yule alokuumba. Siku zote kaumu ambayo inakuwa na maadili mazuri huwa Allah anaishushia rahma na baraka jamii hiyo, lakini si jamii yenye kuhamasisha maovu. Watukufu wa Islam, tuko katika siku ya kusherehekea. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atudumishe katika amani na salama, atuondolee balaa ambalo linatuzonga la gonjwa hili hatari, na watu wachukue tahadhari, wasijiachie. Bado Wizara ya Afya inatupa maelekezo kwamba tuchukue tahadhari, hili balaa bado lipo. Kuchukua tahadhari ni muhimu mno, usipuzie, usidharau maagizo unayopewa na watu wa afya. Chukulia umuhimu jambo hili, kwani Uislamu umekaa mbele zaidi katika mambo ya usafi na afya na katika kulinda afya za waumini wake. Uislamu umeyazungumza kwa mapana zaidi, na mtu asifanye uzembe katika kitu ambacho kitamwangamiza. Watukufu wa Islam, tuwakumbuke wenzetu wenye hali mbaya, ima kwa dua, kama ni wagonjwa, kama ni masikini, tuwakumbuke vile vile katika idi zetu. Ndio maana tukaambiwa tutoe zakatul fitri, ili ule moyo wa kuhuzunika wakati watu wanafurahi, kuna wengine wanahuzuni.
Hawajui matumbo yao ataingia nini, wapate chakula. Lakini zakatul fitri sasa hivi imekuwa ni kama fashion. Alikuwa ananiambia yule anayegawanya zakatul fitri kwamba amejaza gunia za mahindi kama mbili, anawagawia watu, anakuja anakataa mahindi. Namwambia huyu kashiba. Lakini mtu ambaye tumbo lake liko wazi, hana chakula nyumbani, hawezi kukataa haya. Anataka akute mchele pale ili akapike mchele. Sasa nani atachukua mahindi pale? Zakatul fitri sio malengo yake. Malengo yake ni kwamba asikutwe mtu amelala njaa, sio asikutwe mtu ndani ana mchele. Mwingine anakataa, anataka mchele, anakataa unga wa ngano. Mazingira haya tunahamisha hisia za ile ibada, unaipeleka kwenye mazingira mengine yenye tamaa. Waqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimina jami'an. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيدكم مبارك، وكل عام وأنتم بخير. عودوا إلى رحالكم وأنتم مبروكين.